Na Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa pamoja nami tena katika siku hii ya tatu ya semina ambayo tumeianza siku mbili zilizopita, na leo tukiwa katika siku yetu ya tatu, napenda nikuletee mafundisho ya neno la Mungu popote pale ulipo, uwe nyumbani, uwe kwenye gari au uko mahali pengine popote pale, ili mradi unanipata kupitia mtandao wa channel yetu hii ya YouTube. Mungu akubariki, endelea kufanyika kuwa tangazo kwa mwingine, maana ninaamini ya kwamba neno unalolipata ni neno linaloleta msaada kwako, linaleta msaada katika maisha yako. Na leo ninataka nizungumze au tujifunze kipengele cha pili tunachokiita kwa jina la namna ya pili. Namna ya pili, ufahamu unavyoweza ukakupa mtaji. Namna ya pili, ufahamu unavyoweza ukakupa mtaji. Ni wakati tunaanza tulizungumza kwamba imo nguvu katika ufahamu, imo nguvu katika ufahamu kumpa mtu matokeo chanya, hasa katika mafanikio kihuduma, hasa katika mafanikio kibiashara, hata katika taasisi na miradi mbalimbali. Tunategemea nguvu ya ufahamu inayofanya kazi ndani mwetu. Na kwa kuanza, kabla sijakupa kukutajia kipengele hiki cha pili, tufungue kitabu kile cha Yeremia sura ya 51. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 15. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: ameiumba dunia kwa uweza wake, ameudhibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Kiini changu kikubwa ninachotaka kukizungumzia ni hapo aliposema, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Tulianza na mstari wetu wa msingi sana, kitabu kile cha Methali, ile sura ya 8. Ufahamu unajitambulisha, ufahamu unajieleza. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Nisikilize, ufahamu ulionao ni moja ya mtaji asili wa muhimu sana kwa kila mtu. Nilikupa msingi nikikueleza ya kwamba kila mtu anayeitwa mtu au mwanadamu, ndani mwake Mungu aliwekeza nguvu ya ufahamu ambayo ni mtaji katika maisha yake. Maisha ya mtu yataendeshwa kwa nguvu ya ufahamu iliyo ndani mwake. Kwa ufahamu tunayaishi maisha ya staili tuliyonayo leo. Kwa ufahamu tunaishi na teknolojia tulizonazo leo. Kwa ufahamu tunayafanya mambo yetu kuwa rahisi kwa sababu ya nguvu ya kiufahamu. Na ufahamu una uwezo wa kukupa mtaji kwa namna hii ya pili. Kama unaandika, andika hivi: uwezo ulionao katika ufahamu, uwezo ulionao katika ufahamu wa kuweza kutambulisha na kuingiza sokoni uwezo wako au uwezo wa mtu mwingine ni moja ya mtaji Muhimu ulionao ni mmoja ya mtaji muhimu sana ulionao. Ikiwa tu utautumia kwa kanuni huo ufahamu, ikiwa tu utautumia kwa kanuni ya uza masoko ya uwezo, fanya kuwa chanzo cha mapato yako. Uza masoko ya uwezo, fanya kuwa chanzo cha mapato yako. Nisikilize, imo nguvu ya kubadilisha historia ya maisha yako ikiwa mtu atatumia ufahamu kuyatengeneza mambo yake vyema, kutengeneza maisha yake vyema. Uwezo ulio nao katika ufahamu, uwezo ulio nao katika ufahamu wa kuweza kuwa na uwezo wa kutambulisha soko la uwezo wako, la kuweza kuwa na uwezo wa kutambulisha na kuingiza sokoni uwezo wako au uwezo wa mtu fulani. Huo uwezo ulio nao katika ufahamu huo ni mtaji kwako, unaoweza ukakupa pesa, unaoweza ukakupa mali. Tuangalie kitabu kile cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17. Daniel sura ile ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, Daniel sura ya kwanza mstari wa 17. Bas kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu. Sema pamoja nami, ufahamu. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Katika maono yote na ndoto. Niombe unifuatilie sasa. Nimesema ufahamu una uwezo wa kukupa soko, wa kukufanya uwe na soko, uwe na thamani katika jamii inayokuzunguka, kwa sababu ya nguvu iliyopo ndani mwako juu ya uelewa, juu ya ufahamu uliokaa ndani mwako katika jambo fulani, juu ya uwezo, ufahamu ulio ndani mwako wa kuelewa jambo fulani. Kuna mtu hawezi akalifanya hilo unaloliweza wewe katika ufahamu wako. Yule ambaye haliwezi lile ambalo wewe unaliweza, huyo ambaye haliwezi atakuhitaji wewe kuziba nafasi ya madhaifu ya kwake. Na Mungu alivyotuumba, ametuumba katika namna ya kutegemeana. Kuna kitu nisichokiweza mimi, kuna kitu unachokiweza wewe. Mimi ni mwalimu, ukinisimamisha katika jukwaa la uinjilisti, la mkutano, nifanye huduma ya kiuinjilisti, huo uwezo sinao. Nitapata tabu, pamoja na kwamba ninajua kuongea, lakini nitapata tabu kuendesha mkutano katika mfumo wa kiuinjilisti, kwa sababu uwezo ulioko ndani mwangu katika ufahamu una mafuta ya kiwalimu. Ndio maana hata tunapokuwemo darasani, kila mwanafunzi ana uwezo wake tofauti. Kuna mtu anayejiweza vizuri katika masomo ya aina fulani. Kuna mtu ni mzuri katika hesabu, lakini ni mbovu katika Kiswahili. Kuna mtu ni mzuri katika historia, lakini ni mbovu katika physics. Kuna mtu ni mzuri katika eneo na eneo, kwa sababu ndani ya kila moja tumeumbiwa, tumewekewa uwezo katika ufahamu kujua mambo fulani. Lile nisilo kuwa na uwezo nalo, ninampa soko anayekuwa na uwezo nalo, kwa sababu atakuwa demand, atakuwa ni mtu tunayemhitaji ili aweze kuondoa pengo la jambo tusiloliweza sisi. Mimi ninaweza nikawa nina uwezo wa kufanya biashara. Kuna mtu biashara kuiendesha ni ngumu kwake. Kuna mtu maisha yake ili yaweze kwenda sawasawa, ana uwezo katika masuala ya kilimo, ana uwezo wa usimamizi katika masuala fulani fulani. Kwa hiyo tumepewa uwezo tofauti tofauti. Biblia imetaja habari za Danieli na wale wenzake, na specific ikazungumza juu ya Danieli kwamba alikuwa na uwezo, alikuwa na ufahamu katika maono na ndoto. Ule uwezo wa ufahamu katika maono na ndoto, Daniel ndiko kulikompa position, kulikompa nafasi katika ufalme wa Nebukadreza, katika ufalme wa Belshaza. Hao wote walimuona kwamba ana kitu tofauti, ana uwezo tofauti na wale wengine, na hivyo ikaonekana imo roho bora ndani ya Daniel. Ufahamu ukampa tuzo, kuchukuliwa awekwe kuwa top watatu kutoka mfalme. Maisha ya Daniel yakabadilika ghafla, kutoka kuwa mtumwa asiyekuwa na malipo, mshahara, sasa akawa ni mtu anayeishi nchi ya ugenini akiwa analipwa malipo ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya capital iliyotokana na nguvu ya ufahamu aliyokuwa nao. Yeye alikuwa na ufahamu katika maono na ndoto. Tunamwona mtu mwingine anaitwa Yusufu. Ameuzwa, ameenda utumwani katika nchi ya Misri. Anachukuliwa na askari fulani, anawekwa kusimamia mambo ya nyumba yake. Yusufu, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao wakiufahamu, tunazungumzia nguvu iliyo katika ufahamu kukufanya uwe na hatua ya badiliko la kimafanikio. Yusufu hakuenda na chochote Misri. Alipofika ilionekana ndani mwake imo nguvu ya kipekee katika ufahamu. Akawekwa kwa msimamizi wa mambo yote kwa nyumba ya yule askari. Biblia inasema yule askari akaona mambo yote yanafanikiwa chini ya mikono ya Yusufu. Mpaka ilipotokea skendo ya kusingiziwa kumbaka mke wake, yule askari akaenda akafungwa tena gerezani. Lakini akiwa gerezani ufahamu ukaendelea kufanya kazi. Wale wafungwa wenzake wakaendelea, wakawa wanaota ndoto, wakashindwa kuelewa maana yake. Lakini ufahamu uliokuwa ndani ya Yusufu ndio uliompa nafasi ya kumtambulisha uwezo ulio ndani mwake katika kutafasiri ndoto. Hata ilipofika hatua ya mfalme Farao Alipoota ndoto ambayo ilishindikana kuelezwa na wale wachawi, waganga, wanajimu waliokuwa wamemzunguka katika ufalme wake, ndipo ufahamu ule uwezo uliokuwa ndani ya Yusufu ukaendelea kumuita kwenye position yake. Alipoitwa na mfalme, akaenda akatoa tafasiri sahihi ya ndoto. Kilichokuja kikamweka Yusufu kuwa wa pili kutoka mfalme, top wa yote, na akaanza kula pesa, akaanza kufaidi mali. Ni nguvu ya ufahamu. Mtaji wa Yusufu ulikuwa ni nguvu ya ufahamu wake. Inawezekana kabisa ukawa na uwezo fulani katika ufahamu wa mambo fulani. Huo uwezo, ikiwa utakuwa na fursa ya kutambulisha kwenye jamii, ikiwa utakuwa na fursa ya kutambulisha kwenye kanisa, wewe ni potential person ambaye utasaidia kanisa, ambaye utasaidia kampuni, ambaye utasaidia taasisi hiyo unayoitumikia kwa ajira. Utaisaidia kwa sababu wewe ni potential person katika kitengo ulichowekwa, na si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni kwa nguvu ya ufahamu ulionao. Unapata nafasi ya kunisikiliza mimi kwa sababu ya nguvu ya ufahamu nilionao juu ya haya ninayokufundisha. Isingekuwa operation ya nguvu ya ufahamu ulioko ndani mwangu, usingeweza kuwa na nafasi ya kunisikiliza kwa sababu is not my line to be, lakini kwa sababu ni line ninayoishi sasa, ndio maana unapata nafasi ya kunisikiliza. Nisikilize. Uwezo ulio nao katika ufahamu wa kuweza kutambulisha na kuingiza sokoni uwezo wako unakupa position nzuri kama mtaji wa kutengeneza pesa, wa kutengeneza mali, wa kutengeneza heshima, wa kutengeneza jina lako. Waliofanikiwa wametumia common sense zao, wametumia ufahamu wao, wametumia intelligence zao, na wanayo sasa hatua ya kimafanikio. Lakini ikiwa huwezi ukautumia ufahamu wako ipasavyo, mabadiliko ya kimaisha katika biashara yako yatakuwa ni magumu. Mabadiliko ya kimaisha katika mradi ulionao ni ngumu. Kawaida tunapopata changamoto ya namna fulani, ni fursa ya mtu kuiona changamoto kama sehemu ya mtaji unaoweza ukamtoa. Kama unaandika, andika hii point. Andika hivi: ikiwa una ufahamu mkubwa, ikiwa una ufahamu mkubwa wa kuuza masoko ya uwezo wako au kuuza masoko ya uwezo wa mtu mwingine, hiyo nayo uitazame kama fursa yako ya kutengeneza pesa au mali, ya kutengeneza huduma yako, utumishi wako. Ikiwa una ufahamu mkubwa, inawezekana wewe una ufahamu mkubwa juu ya masuala ya kindoa. Inawezekana wewe una ufahamu mkubwa juu ya ushauri wa kibiashara.
Inawezekana una ufahamu mkubwa juu ya masuala ya kiuchumi kwa kigezo cha kibiblia au kwa kigezo cha elimu ya kawaida. Hiyo ni fursa yako ya kutengeneza soko la kapasiti ulionayo, uwezo wa ufahamu ulionao. Usione ufahamu ulionao kuwa kitu kidogo. Wapo watu wanaohitaji matumizi ya ufahamu wako huo ili waweze kuyaendesha maisha yao, lakini kwa sababu hujaliuza soko la uwezo ulionao katika ufahamu, hakuna mtu anayetambua uwezo ulionao katika ufahamu wako. Inawezekana hata kwa elimu za kawaida za kidunia umesoma mpaka umekuwa na degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini jamii haiwezi katambua potentiality yako mpaka unapoutangaza uwezo ulionao. Na ndio maana hata tunapo apply katika makampuni wanahitaji ujiuze kwa CV yako, ujieleze ili ujimarket, una capacity ipi ya kuweza kusababisha kampuni au taasisi iweze kusonga kutengeneza mafanikio zaidi. Nguvu ya ufahamu inakupa nafasi, fursa kama mtaji. Una uwezo wa kufacilitate, tengeneza matamasha ya semina mbalimbali au washa za semina mbalimbali ambazo zinakupa fursa ya wewe kueleza juu ya uwezo ufahamu ulionao, na hivyo basi utaanza kupata kitu chochote kinachotokana na zao la nguvu ya ufahamu ulionao. Mwalimu anakula mshahara kwa sababu ya nguvu ya ufahamu alionao. Ndio maana madarasani wapo kuelezea kile walichokibeba kwenye ufahamu wao. Ikiwa hana ile capacity katika eneo lile, ni ngumu sana kupata nafasi. Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, Mungu ni mwaminifu. Ndani yetu kila mmoja amewekewa talanta ya namna fulani. Upo uwezo wa namna fulani kwa kila mmoja kufanya jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo ikiwa ndani mwako una ufahamu mkubwa wa aina fulani, yawezekana ukawa na ufahamu mkubwa wa kuweza, ni mzuri, una kapasiti kubwa ya kuweza kuuza soko la uwezo wa mtu fulani, bidhaa ya mtu fulani, nayo ni sehemu ya mtaji unaoweza ukautumia. Ingia makubaliano ya kimkataba na kampuni, uza soko la kile wanachokitengeneza, uza soko la kile wanachokifanya. Ingia makubaliano ya kimkataba na mtu mwenye kipaji asiyejua namna ya kuuza uwezo wake, muuzie soko uwezo wake, mkubaliane kiwango anachoweza akapewa, kiasi fulani ni cha kwako, kwa sababu umeuza soko lake. Kuna watu wana uwezo, kuna watu wana vipaji, lakini kwa sababu ya kuwa na madhaifu katika uwezo wa kuuza soko la uwezo wao, unakuta anakufa na kipaji chake, kipaji ambacho kwa halisia katika jamii kilikuwa kinahitajika na kilikuwa na msaada. Elewa nafasi ulio nayo, ndugu yangu unayenitazama, unayenifuatilia katika semina hii. Una kipaji cha uimbaji. Uwezo wa ufahamu ulio ndani mwako ni katika kuimba. Uza soko la uwezo wako. Tunakihitaji, wengine hatujui kuimba. Yawezekana nikaimba Nikawa naimba sauti isiyokuwa katika mpangilio. Yaweze ikawa sauti ya nane, yaweze ikawa nje kabisa na ule mpangilio wa sauti. Tunahitajiana. Una nini katika nafsi yako? Tukutane siku ya kesho tunapoenda kumalizia semina. Mungu akubariki. Bwana ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umekuwa pamoja na mtumishi wako huyu ambaye ameendelea kunifuatilia katika chaneli yetu ya mtandaoni. Asante kwa kuwa unaendelea kuachilia kitu ndani mwake. Niombe e Mungu, kitu hiki kikaendelee kuumbika na kuwa msaada zaidi katika maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba nimeomba, amen.